Yani sijui kama mshamba aweza kaelewa. Yani sijui kama mshamba ataelewaga yani. Yani washamba waweza kaelewa. Madini kama na haya. Nyi washamba mtapotea huko. Babu zenu tuko huko tumechili, hatuelewi, tunapumua tu. Tunapumua na hela zetu hizi hapa. Hela zipo zinaendelea kuwepo. Yani kama Kampozo yupo, hela zipo. Mimi ni maskini.
Wewe ni maskini. Kwa ndo sababu ambazo zinapelekea wewe kuwa na jisifu.
Watu wajue mimi ni tajiri alafu mimi ni maskini.
Kwa nini sasa inakuwa ipo hivyo?
Nataka nionyeshe watu kama mimi ni tajiri alafu nyumbani mimi ni maskini.
Sasa unakuwa na lengo gani labda unapokuwa unafanya kitu kama na hicho? Unataka labda usaidiwe au labda unataka tu watishe au wabishie matajiri?
Nataka niwapatie wenzangu maskini na ni moyo wa kutafuta.
Kwa ndo unakuwa unafanya kwa staili ile.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Leo nipo na mmoja kati ya watu fulani kabisa ambao TikTok ni kama wanaonekana wanafanya fujo sana, wanapiga mbwembwe. Nitajaribu kuzungumza naye kwa machache ili tutake labda kufahamu kipi ambacho pengine kipo kama background ya kwake na mengine. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri.
Usalama hupo?
Upo.
Nafikiri ndo mara kwanza kabisa unaonekana mbele ya skrini ya kamera zetu hapa. Watazamaji wangependa angalau wakufahamu kwa majina uhalisia wako pia.
Anaitwa King Paluta.
King Paluta. King Paluta ndo majina yako kabisa original. Lakini kule TikTok ni kama unatumia majina mengine.
Yale sio majina yangu, ni majina ya Blaza.
Majina ya Blaza. Kwa ile account ambayo kana TikTok inapiga mbwembwe sana ni ya Blaza wako.
Ni Blaza yangu ile.
Anaitwa nani sasa?
Mr. Kampozo.
Mr. Kampozo. Tumezoea kuwaona watu ambao kidogo wanakuwa wanatengeneza content, wanatumia brand zao labda kwenye kutaka kujikuza. Kwa nini wewe labda imekuwa tofauti sana?
Mimi sio kama wao. Wao wanatumikisha uchawi, mimi na Mungu wangu.
Wewe na Mungu wako. Kwa una Mungu wa kipekee kabisa ambao ni tofauti na wale ambao watu wengine wanayo. Sawa bana, twende straight kwenye points. Uhalisia kwa mazingira ambayo tunayaona mtandaoni kule ni kama unakuwa unapiga mbwembwe sana, kwa kujisifusifu sana, kwa kufanya fanya content ambazo kidogo zinaonekana kama ni za kujinadi hivi. Natamani kwanza nifahamu chimbuko la wewe kuja kuwa vile. Ni kipi ambacho labda pengine unaweza ukawa labda umekiona, umekiiga kwa mtu au umeanza lini kwa ushawishi wa nani?
Mwanaume ni wa kujiaminia tu blaza. Vile pale ni vya kwangu. Ni vya kwangu mwenyewe, sikuiga kwa mtu.
Ina maana ulianzaga tu ghafla ghafla ukaona inabidi niwe kwa style hii.
Mwanaume ni kujiaminia. Nimejiamini ndio maana nimefika hapa.
Na kipindi kile labda unasema naanza sasa kujiamini. Ulisemaga labda utaanza kujiamini kwa kuwa natumia labda kamera au simu au utakuwa tu unajinadi mtaani hivyo bila kuonesha watu wengi?
Nataka tu nionyeshe watu wengi kwa sababu najiamini mimi ni mwanaume.
Na uhalisia wa maisha yako labda ipo vipi kulinganisha na kitu ambacho pengine unakuwa unakifanya mtandaoni nini? Kwa sababu kuna clip nimewahi kuiona kwamba na hela sijui nini hivyo.
Yaani maskini ni mtu wa kujitapa sana. Mimi ni maskini.
Wewe ni maskini. Kwa ndo sababu ambazo zinapelekea wewe kuwa na jisifu.
Watu wajue mimi ni tajiri alafu mimi ni maskini.
Kwa nini sasa inakuwa ipo hivyo?
Nataka nionyeshe watu kama mimi ni tajiri alafu nyumbani mimi ni maskini.
Sasa unakuwa na lengo gani labda unapokuwa unafanya kitu kama na hicho? Unataka labda usaidiwe au labda unataka tu watishe au wabishie matajiri?
Nataka niwapatie wenzangu maskini na ni moyo wa kutafuta.
Kwa ndo unakuwa unafanya kwa staili ile. Sawa, umesema kwamba hakuna mtu ambaye labda pengine ambaye uliwahi kumtazama ili kuja kufanya kitu kama na kile, lakini pia kwa namna fulani niliwahi kukuona na Nyago, na Nyago pia alikuwa anafanya vitu kama vile. Kwa upande wake sasa kidogo inaonekana kama ni tofauti, maana yake akinunua TV anaonesha, akinunua hichi anaonesha kitu kama na hicho, kidogo mnakuwa na utofauti. Ukaribu wako na Nyago labda upo vipi kwanza?
Yule pale ni blaza.
Blaza.
Yaani blaza wa kitaani tu, tunamezoeana kitaani.
Ulimjua vipi labda au mlijuana vipi?
Nilimjua kwa vitu vya mitandaoni Nyagomeni.
Hakuna namna labda pengine kwa kuwa Nyago alikuwa anafanya ukaona na wewe uanze kufanya?
Hapana.
Wewe unafanya ya kwako. Sasa nafikiri kule TikTok kuna clip nyingi ambazo mnakuwa mnaposti, sijui wewe ndo unapostigi, sijui blaza yako ndo anakuwa anaposti, lakini kuna moja ambayo kidogo ni kama ndo iliendaga viral sana. Ni ipi labda kwa kutukumbushia kwa machache?
Ile pale nilikuwepo na nani na paketi za sigara. Ile pale ndio ilianza kwenda.
Ilikuwaje? Labda natamani unipigie sasa ile ile kwa namna ambavyo ulishutigi maneno yako yale.
Mimi nilikuwa napita hapa. Nilikuwa napita nikakutana na blaza. Alafu blaza akawa ananishoot, nikamwambia mshamba aweza akaelewa. Nina madini hapa. Haya hapa ni madini. Kwa siku moja nayamaliza haya hapa madini haya. Akawa anashoot. Alafu kwa huko anacheka.
Lakini pia hiyo mshamba hawezi akaelewa. Ni mshamba hawezi akaelewa au mshamba Mshamba haelewi.
Mshamba haelewi.
Hiyo ndo kitu ambacho labda ulikitengeneza kwamba hichi ndo nitakitengeneza ili kije kuniboost angalau watu wanizoee au wanielewe kwa kitu kama na hichi, au ilikuwaje? Au ulifanya tu baadaye ukaja kuona matokeo mengine?
Hapana. Nilifanya kwa sababu nishazoea kusema mshamba haelewi.
Na unaposema labda mshamba haelewi unakuwa unataka labda kumaanisha nini haswa?
Yaani washamba hawezi wakaelewa. Kama una akili za kuelewa sijui kama utaelewaga. Yaani kama una akili wewe ni mshamba.
Sawa, mimi natamani kidogo kwa kuwa tuna watu ambao wanatutazama tufanye kama tunavyofanyaga. Yaani ufanye namna ambavyo unavyofanyaga kipindi wanakuwa na kushuti na simu. Natamani unipigie tu kitu chochote watu wajue kwamba pale nipo na mtu fulani pale.
Yaani sijui kama mshamba hawezi akaelewa. Yaani sijui kama mshamba ataelewaga yani. Yaani washamba hawezi wakaelewa. Madini kama na haya. Nyi washamba mtapotea huko. Babu zenu tuko huko tumechili, hatuelewi, tunapumua tu. Tunapumua na hela zetu hizi hapa. Hela zipo zinaendelea kuwepo. Yaani kama Kampozo yupo hela zipo.
Kuna namna fulani pia kuna ile clip ya kwako ni kama unachoma, sijui unachoma nyama alafu kuna hela pale pembeni. Ile style ndo natamani uipige hivi.
Mimi nachoma mahindi alafu nina hela. Yaani watu wa mambele huko wanavimba ndana na milioni 5 narudi na buku. Alafu mimi nachoma mahindi alafu narudia na mamilioni. Hapo washamba waweza wakaelewa.
Washamba waelewi bana. Nipo na ndugu yangu hapa najaribu kuzungumza naye kwa machache kwenye kutaka kufahamu labda kipi ambacho pengine anakuwa anakifanya na mengine ambayo pengine yanamzunguka. Mtu anaweza akasikia historia yako kwa kukutazama na kuonaona, lakini akatamani pia kufahamu kiundani zaidi. Nikikurudisha nyuma kidogo, ni kama mtoto wangapi kwenye familia sasa?
Mimi mtoto wa mwisho.
Wa mwisho. Kwa maana upo wangapi hivi?
Tuko 8 nyumbani kwetu.
Wote wanaume?
Hapana.
Na wanawake, wanaume mnachanganya?
Wanaume ni 6, wanawake wawili.
Sawa bana. Kipi ambacho labda pengine tofauti na maudhui ambayo unakuwa unatengeneza mtandaoni kinakuwa kama kinakufanya uendelee kuwa on top kwenye kujishughulisha? Unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi nacheza mpira.
Unachezea timu gani sasa?
Nachezea hapo Barcelona Jean.
Namba ngapi hivi?
Namba 11.
11. Kwa hiyo ni mshambuliaji? Ndugu yangu. Kweli?
Kweli.
Sawa bana. Mimi nafikiri watu wamekusikia na watu wamekuelewa. Lakini pia natamani useme neno moja kuhusiana labda na sanaa hapa kwetu. Na mimi wewe pia ni mwana sanaa. Unaonaje wasanii hapa namna ambavyo wanafanya shughuli zao na kuziendesha?
Msanii ni mmoja hapa. Yaani wengi wa hapa, wasanii wa hapa. Hakuna wasanii hapa kambini kwa kweli.
Msanii ni mmoja? Ni mmoja ambaye ni nani na kwa nini sasa?
Msanii ni mmoja, Nyagomeni tu babu.
Kwa nini Nyagomeni?
Anajituma.
Wengine hawafanyi?
Yaani akijiona yeye ni msanii, ashaonekana wake saba. Nyagomeni alianza kuoa na hajakuwa msanii.
Ndio sababu ambayo inapelekea umuone kwamba yeye ndio msanii pekee hapa. Kwa hiyo inabidi hao wengine waoe ili waonekane kwamba wao na wenyewe ni wasanii.
Hapana, kuna wasanii hapa nyumbani. Yaani akijulikana hapa kambini ni msanii mkubwa, anaoa wake saba. Alafu anaishia hivyo, anaisha yani.
Kwa hiyo Nyagomeni ameoa wake wengi lakini pia bado anaendelea. Ndio sababu ya kuonekana kwamba yeye ndio msanii. Lakini pia tofauti na Nyagomani, Nyagomani ni msanii kiume, lakini pia kunakuwa na wale wanawake. Ni msanii gani ambaye kidogo unaona kwamba huyu hapa kidogo ni angalau?
Dogozuh.
Mapispisi kuna namna fulani hapa hivi uwaga upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Lakini pisi unaziona za hapa. Unazizungumziaje kwa machache?
Yaani sijui kama nitasemaje.
Huwezi ukatongoza.
Sijui. Nasitoaga mwanamke wa hapa mimi.
Wewe wapi sasa?
Hata majuu huko. Mungu akisaidia naenda huko.